Basi sawa. Kwa majina naitwa Mwalimu Jonathan, natokea katika kampuni ya Edukea. Ningependa leo tuendelee pamoja na wewe mwanafunzi wa darasa la saba, ukae hapo ulipo unisikilize, na tutaenda kujifunza mada yetu nyingine ambayo inaitwa mfumo wa mifupa na misuli. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia mfumo wa mifupa na misuli. Kama tunavyojua viumbe hai au wanyama katika miili yao imekuwa imezungukwa na nyama, lakini zile nyama zinakuwa zinajibana au zinakuwa zinakaa katika mifupa, na pia misuli nayo inakuwa inakaa katika mifupa. Kwa hiyo tutaangalia umuhimu wa mifupa na umuhimu wa misuli katika mwili wa binadamu. Kwa kawaida tunasema nyama za kiumbe hai au nyama za wanyama, tunasema ile tunaita kama misuli, kwamba jinsi ulivyozungukwa na mwili wako nyama, ile tunaitem kama misuli au tunaita kama misuli, lakini pia ile misuli au zile nyama zinakuwa zinakaa au zinashikiliwa na mifupa. Kwa hiyo mifupa katika mwili wa binadamu inakuwa ina kazi kubwa ya kushikilia organ mbalimbali au viungo mbalimbali au milango ya fahamu mbalimbali katika mwili wa mnyama. Basi tunavyosema mfumo wa mifupa inabidi uelewe maana yake. Tunakuwa tunamaanisha ni tishu ngumu zilizoungana ambazo huunda viunzi vya vertebrata. Kwa hiyo huu mfumo wa mifupa ni muungano wa tishu mbalimbali au tishu ngumu ambazo zimeungana zinazounda mfumo au muundo wa vertebrata. Kwa hiyo kupitia mfumo wa mifupa au kupitia mifupa inavyoungana zile tissues zinavyokuwa zinaungana na kutengeneza ugumu au kutengeneza viunzi ambavyo vinakuwa katika mfumo wa vertebrata. Kwa hiyo maanake mwili wa binadamu pasipokuwa na mifupa hauwezi kuwa au hauwezi kusomeka au hauwezi kuwa na umbo lake, kwa sababu sehemu kubwa ya mwili wa mnyama au binadamu yoyote imekuwa imetengenezwa shape, imetengenezwa lile umbo lake kwa jinsi anavyoonekana mnene, anavyoonekana mwembamba kwa kupitia ile mifupa. Kwa hiyo mifupa ndiyo inakuwa inamfanya mtu aonekane mnene, aonekane mwembamba, au kwa ujumla tunasema mifupa ndiyo inakuwa inaonyesha umbo la mtu fulani au inatengeneza umbo la mtu fulani au la mnyama fulani. Kwa hiyo mifupa ni sehemu iliyo ngumu kupita zote katika mwili wa binadamu. Pia sehemu ambayo ni ngumu ni mifupa, kwa sababu mifupa hizi ni tishu ngumu ambazo zimeungana na kutengeneza viunzi ambavyo vipo katika mfumo wa vertebrata. Kwa hiyo mifupa ndiyo sehemu ngumu katika mwili wa binadamu ikifuatiwa na misuli. Kwa hiyo inaanza mifupa kwa ugumu, baadaye inafuatiwa na misuli. Kwa hiyo sehemu ngumu katika mwili wa binadamu ni mifupa, lakini baadaye inafuatia misuli. Kwa hiyo hata kwenye swali au kwenye maswali ukiwa unaulizwa sehemu gani ngumu katika mwili wa binadamu au mwili wa mnyama, utasema ni mifupa, lakini pia inayofuatia au sehemu nyingine ambayo ni ngumu ni misuli. Tunasema mwili wa binadamu una jumla ya mifupa 206. Kwa hiyo jumla ya mifupa katika mwili wa binadamu imeundwa na mifupa ipatayo 206. Na pia tunasema mifupa hiyo imeunganishwa kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hii mifupa 206 imekuwa imeunganishwa katika namna mbalimbali au tofauti tofauti. Kuna mingine iko mifupa ya kichwani, kuna mingine iko mifupa ya nyuma ya mgongo ambayo tunaita kama ugo wa mgongo, lakini kuna mingine imeundwa katika sehemu ambazo ni za nyonga. Kwa hiyo mifupa ipo katika sehemu mbalimbali, mifupa mingine ipo sehemu za tumbo, mifupa mingine ipo sehemu za shingo. Kwa hiyo tunasema hiyo mifupa 206 imekuwa imetengeneza viunzi mbalimbali au imekuwa imeundwa katika namna mbalimbali. Baadhi ya mifupa ni mirefu, mingine ni mifupi. Kwa hiyo katika hii mifupa kuna mingine ambayo ni mirefu, lakini mingine ni mifupi. Kwa mfano, mfupa ambao utakuwepo kati ya huu mkono na mfupa ambao utakuwepo kati ya kuanzia pale ilipoanzia hapa kwenye nyonga hadi kwenye mguu huku chini, kuna kuwa na tofauti kwamba mfupa hapa utakuwa ni mfupi, lakini mfupa kutoka hapa hadi huku chini utakuwa ni mrefu. Kwa hiyo kuna ile mifupa ambayo ni mirefu na mifupa mingine Ni mifupi. Lakini tusisahau kujua kuwa mifupa kazi yake kubwa ni kushikilia nyama au kushikilia misuli katika mwili wa mnyama au binadamu. Lakini pia tunasema mifupa pia ni vitu hai kwa sababu vimeundwa na seli. Kwa hiyo pia mifupa ni vitu hai. Yaani unapokuwa unazungumzia mifupa au unapokuwa unaongelea mifupa, tunakuwa tunamaanisha ni vitu hai kwa sababu mifupa inaundwa na seli hai. Baada ya hapo tuje tuangalie mfumo wa mifupa ya binadamu kwa namna gani ambavyo imegawanywa. Tunasema katika hii mifupa ya binadamu imegawanywa katika sehemu kuu nne. Kwa hiyo katika mwili wa binadamu au mifupa iliyoko katika mwili wa binadamu imegawanywa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni mifupa ya fuvu, kwamba sehemu ya kwanza ya mifupa katika mwili wa binadamu ni mifupa ya fuvu. Fuvu sehemu ya kichwa ambayo fuvu kazi yake kubwa ni kushikilia sehemu za masikio, sehemu pia za ulimi, kushikilia pia sehemu za jicho na sehemu za ndani za mdomo. Kwa hiyo hii mifupa ya fuvu ndo hii ambayo imekuwa imezunguka kichwa. Kwa hiyo katika hiki kichwa unapata kuona sikio limeshikiliwa na fuvu, jicho pia, lakini pia sehemu za ndani za mdomo, ulimi, meno, yote yapo katika mifupa ya fuvu. Lakini kuna mifupa ya kiwiliwili, yani tunamaanisha katika uti wa mgongo. Lakini pia kuna mifupa mingine ya kiwiliwili ambayo iko nyuma ya mgongo au tunaita katika uti wa mgongo. Kwa hiyo pia ile kazi yake inakuwa inashikilia zile nyama ambazo ziko kwa huku nyuma, sehemu ya nyuma ya mgongo, na kushikilia ile misuli ambayo iko sehemu za nyuma ya mgongo. Lakini tatu, mifupa ya maungo ya juu, yani mikono na mabega. Lakini pia kuna mifupa ya maungo ya juu, yani mikono na mabega. Kwa mfano hii mikono kuna mifupa ambayo imeshikilia, lakini pia sehemu za mabega kuna mifupa ambayo imeshikilia nyama. Kwa hiyo hivyo ndivyo kazi ya mifupa. Kwa hiyo mifupa siku zote inakuwa inatengeneza umbo la mtu fulani, lakini pia inakuwa inashikilia nyama, ambapo wewe unaonekana kuwa mnene, unaonekana kuwa mrefu, unaonekana kuwa mwembamba. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo mifupa inapotengeneza umbo lako, bali zile nyama zinakuwa zinajishikiliza katika hiyo mifupa. Kwa hiyo ukitoa nyama katika mwili wa binadamu au mwili wa mnyama, kinachobaki ni mifupa. Baada ya hapo tuje tuangalie sehemu ya nne katika mfumo wa mifupa katika mwili wa binadamu. Tumesema ziko nne, tumeangalia ya kwanza mifupa ya fuvu, ya pili mifupa ya kiwiliwili, ya tatu mifupa ya maungo ya juu, ya mwisho ni mifupa ya maungo ya chini, yani tunamaanisha nyonga na miguu. Kwa hiyo kuna mifupa mingine ambayo inashikilia sehemu za nyonga hizi, inashikilia nyama, lakini nyingine inashikilia sehemu za miguu, hizi nyama za miguuni. Kwa hiyo kuna mifupa ambayo inakuwa inashikilia sehemu za huku chini za miguuni na sehemu za nyonga. Kwa hiyo baada ya hapo tumeweza kuangalia sehemu au mgawanyiko wa mifupa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna mgawanyiko au kuna mgawanyo au kuna makundi manne ya mifupa ya au mfumo wa mifupa katika mwili wa binadamu. Baada ya hapo tuje tuangalie umuhimu wa mifupa, kwamba hii mifupa inapofanya kazi katika mwili wa binadamu inakuwa ina muhimu gani, au inapokuwepo katika mwili wa binadamu au mnyama inakuwa ina kazi gani au umuhimu gani? Kwanza, hufanya mwili uwe na umbo maalum. Kwa hiyo kama tulivyoelezea, kwa mifupa inatengeneza umbo la mwili au inatengeneza umbo kwa jinsi kiumbe kinavyoonekana. Lakini pili, hulinda organ au sehemu nyeti za mwilini kama vile mapafu, moyo, ubongo. Kwa hiyo pia mifupa kazi yake kubwa ni kulinda sehemu nyeti ambazo ukizigusa au ambazo zikipitiwa na hewa au ambazo zikishikika au zikipitwa na kutu au zikipata chuma au ukigusisha kitu chochote ambacho kinakuwa katika hali ya dutu au hali ngumu, inakuwa inaathiri zile sehemu. Kwa hiyo mifupa kazi yake ni kulinda. Kwa mfano ubongo. Kupitia fuvu la kichwa hili au hii mifupa ambayo imekuwa imeshikilia sehemu ya kichwa hii au fuvu la kichwa au mifupa ya fuvu inakuwa inalinda sehemu za ndani za kichwa kama vile kuna ubongo na vitu vingine. Kwa hiyo hii mifupa inakuwa inalinda sehemu nyeti au sehemu ambazo Ni hatarishi, kwa mfano ukizigusa au zikitokea kwa nje. Lakini kingine, sehemu za moyo pia, katika moyo kuna mifupa ambayo inakuwa ule moyo umekuwa umejigandisha au umeshikiliza. Kwa hiyo hata kwenye ubongo pia, ubongo unakuwa unajishikiliza kwenye mifupa ya fuvu la kichwa. Lakini pia mapafu nayo hivyo hivyo yanakuwa yamejishikiliza, kwa kuwa nayo pia ni nyama, inakuwa inajishikiliza katika mifupa. Baada hapo tuje tuangalie faida ya tatu au muhimu wa tatu. Tunasema hushikilia misuli. Kwa hiyo kazi nyingine au muhimu mwingine wa mifupa ni kushikilia misuli. Basi sawa, tuendelee na sehemu nyingine au tuendelee na faida zingine za mfumo wa mifupa. Tunasema pia huzitegemeza sehemu nyororo za mwili. Kwa hiyo kazi nyingine ya mifupa au mfumo wa mifupa ni kuzitegemeza sehemu nyingine nyororo za mwili. Kwa mfano kuna sehemu kama vile gegedu, lakini kuna sehemu ambazo zina unyororo au zina nyama nyororo. Kwa hiyo zitegemeza zile sehemu zingine ambazo zina nyama nyororo au zina ngozi, ili kusudi ziweze kunasa katika mifupa na ziweze kukaa katika mifupa au kuganda katika mifupa, ili kuwezesha mwili kuupa umbo lake, lakini pia ili kuwezesha mwili zile sehemu kufanya kazi zake katika mwili. Lakini pia mifupa ni ghala la madini kama vile madini ya manganese na calcium. Kwa hiyo katika mifupa huhifadhi madini mbalimbali, madini ya madini joto, lakini pia madini ya manganese na calcium na madini mengine ambayo yanakuwa yanahitajika katika mwili. Kwa hiyo sehemu ambayo inakuwa inahifadhi madini ya mwili ni katika mifupa. Na kingine, mifupa husaidia katika kujongea, kukaa, kugeuka, kucheka, kuongea, kuruka. Matendo yote ambayo unafanya ni kwa sababu ya mifupa. Kwa hiyo mifupa inakusaidia wewe au unausaidia mwili kuwa mkunjufu, lakini pia kuwa chochote kile ambacho unataka kufanya kwa tendo lolote, ukitaka kuongea, ukitaka kukaa, kwa sababu sehemu kubwa ya mwili imeshikiliwa na mifupa au nyama zote zimekuwa zikijitegemeza au zimekuwa zimeshikiliwa na mifupa, au pia misuli nayo imekuwa imefunika mifupa au imekuwa imeshikilia au imejishikiliza kwenye mifupa. Kwa hiyo mifupa inakuwa ina kazi ya kubeba au kushikia au kuegemeza nyama au misuli katika mwili wa mnyama. Baada ya hapo, baada ya kuangalia mfumo wa mifupa, tuje tuangalie mfumo wa misuli, kwa maana mada yetu inasema mfumo wa mifupa na misuli. Kwa hiyo tumeangalia mfumo wa mifupa, sasa hivi tuangalie mfumo wa misuli. Misuli au msuli ni tishu nyumbufu iwezayo kusinyaa na kulegea ili kuruhusu mjongeo. Kwa hiyo inafanya matendo makuu mawili, kusinyaa lakini pia kulegea ili kuruhusu mjongeo. Kwa hiyo kuna mifupa mingine wakati unapotembea, hata wakati unapoongea, kuna mifupa inasinyaa, lakini kuna mifupa pia inakuwa inalegea. Kwa hiyo kutokana na hivyo vitendo vikuu viwili kunawezesha mtu kuongea, lakini pia kunawezesha mtu kutembea, lakini kunawezesha mtu kukimbia. Kwa hiyo misuli au msuli ni tishu nyumbufu iwezayo kusinyaa na kulegea ili kuruhusu mjongeo au kuruhusu jambo fulani kutendeka au tukio fulani kutendeka. Lakini pia kuna jumla ya misuli 600 katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kwenye mifupa tulisema kuna jumla ya mifupa ipatayo 206, lakini huku kwenye misuli kuna jumla ya misuli 600 katika mwili wa binadamu. Lakini pia 40% ya misuli inaupa uzito wa mwili. Kwa hiyo 40% au 40% ya misuli hufanya uzito wa mwili katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo miili yetu au uzito wa miili yetu, 40% ya uzito wa miili yetu imeundwa au imetengenezwa na misuli. Baada ya hapo, tuje tuangalie umuhimu wa kuwa na misuli au umuhimu wa misuli katika mwili Wa binadamu. Kwanza tunasema misuli husaidia mwili kujongea. Kupitia ile misuli ambayo imekuwa imeshikiliwa na mifupa husaidia mwili kujongea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kushika kitu kimoja au kushikana, saa zingine kubeba kitu fulani unavyotembea, lakini unapokuwa unanyosha viungo. Kwa hiyo misuli husaidia mwili kujongea, lakini pia misuli huunda organ kama vile moyo ambao husukuma damu. Kwa hiyo pia misuli inakuwa inaunda organ kama vile moyo ambayo inakuwa inasukuma damu. Na hata ukiangalia mchoro wa moyo, ukiwa unauchunguza ule mchoro, kuna misuli ambayo imekuwa imepita pale, lakini pia kuna mishipa ambayo imekuwa imepita pale ambayo tunaita kama misuli. Kuna mishipa ya damu ambayo inakuwa inapita katika moyo, kuna mishipa ambayo ni ateri, mishipa ya vena. Kwa hiyo ile mishipa pia tunaitem au tunaita kama misuli, kwa sababu misuli ni nyama tofauti na mifupa. Kwa hiyo misuli nayo ni sehemu ya nyama. Kwa hiyo misuli huunda organ kama vile moyo ambao husukuma damu, lakini pia huhifadhi mifupa kwa kuifunika. Ukiangalia pia hii mifupa au hizi tishu ngumu ambazo zinakuwa zinaupa mwili umbo lake, zinakuwa zinafunikwa na misuli. Yaani manake kazi kubwa ya mifupa ni kushikilia nyama au kushikilia misuli, kwa sababu unaposema nyama pia unakuwa unamaanisha misuli. Kwa hiyo pia hiyo misuli inakuwa inafunika mifupa. Kwa hiyo mifupa inakuwa inashikilia nyama au misuli, lakini pia misuli inapokuwa inashikilizwa na mifupa, nayo inakuwa inaifunika ile mifupa kwa kujishikilia. Lakini nne, tunasema misuli humsaidia mtu kufanya kazi. Kitu kingine, misuli humsaidia mtu kufanya kazi, kwa sababu unavyokuwa unakunja mkono au unavyokuwa unatembea au unavyokuwa unabeba kitu, maana yake kuna misuli inalegea na mingine inasinyaa. Kwa hiyo kutokana na kule kulegea na kusinyaa kwa misuli kunasababisha mtu kuweza kufanya kazi. Hata unapobeba kitu, hata unapokuwa unachota maji kwenye kisima, au saa zingine unapokuwa unabeba mzigo mzito, au unapokuwa unaandika, kuna misuli ambayo inakuwa inasinyaa, lakini kuna mingine ambayo inakuwa inalegea. Kwa hiyo kitendo hiko cha wakati mmoja kusinyaa na kulegea kwa misuli kuna kusaidia wewe kufanya kazi tofauti tofauti na kazi mbalimbali. Baada ya hapo tunasema misuli humfanya mtu asimame. Kwa hiyo hata pia kusimama kama nilivyosimama mimi hivi, ni misuli ambayo inanisaidia mimi niweze kusimama kama nilivyosimama hivi.